Sasa hivi ni janga, limekuwa ni janga. Hivi ni watu wangapi hawana smartphone hapa? Ni wawili tu, si ndio? Ni wangapi wenye smartphone au wameshawahi kutumia smartphone? Jamani, hizi smartphone hizi ni tatizo. Tunaelewana eh? Umeivamia smartphone hii, umeichukua, si ndio? Kule nyumbani una kompyuta. Tunaelewana mpaka hapo? Unachukua vitu huku YouTube unavihamishia kwenye kompyuta yako, umekaa pale unaangalia. Kuna swala la picha za ngono sasa hivi nadhani mnaziona zinasambaa kwenye mitandao. Watu wa Facebook, mtu anaweza kaingia kwenye akaunti yako ukashangaa mtu anakupigia simu, bwana, mbona umeposti vitu vya ajabu, si ndio? Umeelewana eh? Swala la kukopi na kushare. Unachukua, umeona kitu tu mtu anatukana, wewe una share. Wewe ni mshabiki wa Simba au Yanga, umeona kiongozi katukanwa kwa sababu yuko kwenye vilabu, na wewe unachukua unafanyaje? Una comment. Mjinga sana huyo. Una uhakika hicho kinachosemwa hapo ni cha kweli? Tunaelewana lakini? Kuna swala la kuchapisha vitu vya uongo kwenye nini? Kwenye mitandao. Utawajibika wewe na simu yako. Unajua watendaji, kuna kitu mtu anasema delete for all. Yaani mtu anachukua pale, anaingia pale, ameshatuma vitu vya ajabu. Delete for all, anajua ameshafuta. Baba hujafuta. Hujafuta. Hiyo simu ni ya kwako na inajulikana ni ya kwako. Utawajibika wewe kama wewe. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna watu wana tabia huko kwenye magrupu huko. Wewe unaingia unatukana tu. Kwa sababu ya mtizamo wako, mtu labda umtaki au umpendi na nini, au unampenda sana, basi kila anachokiongea wewe unachiona unakiona labda ni kizuri, si ndio? Wewe unaingia una comment. Unatukana. Yeye katukana, wewe unafanyaje? Unatukana. Niwaambieni, kuna kitu kinaitwa mshiriki wa makosa. Mshiriki wa nini? Haya makosa ya kimtandao haya tunayofanya yana adhabu kali sana. Jamani, pikipiki inauzwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sasa haya makosa haya ya kuingilia kwenye mitandao kwenda kuharibu cyber crime, nini cyber crime tunaziita zile, si ndio eh? Adhabu zake unafungwa miaka mingapi? 3, au faini milioni ngapi? Au vyote. Utatoboa mzee bodaboda. Nimewaambieni hivyo kwa sababu ni kundi kubwa sana la vijana ambao mnatumiwa sana au mtatumiwa sana au mlishatumiwa sana. Sasa nyinyi ni vijana wenzetu, nyinyi ni watoto wetu, nyinyi ndugu zetu, tunaelewana, lakini msiingie kwenye huo mtego. Simu yako unamkabidhi mtu humjui, au unamjua ni rafiki yako tu, unamkabidhi. Atakachokifanya mle ndani atashikwa eti anaacha picha mle. Tukija kufuatilia simu ni ya kwako wewe, umeisajili wewe, hata kama umpe mtu mwingine, lakini ukiandika story inabaki pale pale. Sasa iko hivi, wewe umefanya kosa labda mwaka jana, mwaka juzi, wewe unajua yameisha, si ndio? Ukishaandika ukachapisha kitu mle ndani, yanabaki huko, ushahidi ule utabaki. Sasa iwe umewajibishwa, hujawajibishwa, umefikiwa, hujafikiwa, lakini ujue kwamba kumbukumbu zako zipo. Mtandao unatunza kumbukumbu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mimi naonyeni vijana muwe makini sana na hili swala la kutumia mitandao vibaya. Hizi smartphone zinaitwa smart, eh? Simu janja, si ndio? Ni janja kweli kweli. Na zinavutia kuzitumia, si ndio? Tuzitumie kwenye matumizi sahihi. Tunaelewana jamani? Nasema hivyo kwa sababu naangalia, mimi huwa napita naangalia tu watu wanavyoangamia. Yaani unaona kabisa wewe kapotea. Kuna wengine ukiangalia kesi ya madai, mwingine ukiangalia jinai, lakini watu wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda. Kwa hiyo elimu jamani, nyinyi mliokuwepo hapa wafikisheni na ndugu zenu wengine. Tunaelewana jamani? Mnaingia kwenye matatizo makubwa sana bila kujijua. Aidha mnajua au hamjui. Tunaelewana jamani? Kuna wale watu wanapenda sana picha za ngono zile, kuangalia angalia vile ni kosa. Ukimforwardia mwenzako unampenda sana ni nini? Ni kosa. Wewe umemkuta tu mtu pale kapostiwa pale kachorwa, sio kachorwaje, wewe unachukua tunaona muonyesha mwenzako acheke. Kosa. Tunaelewana eh? Mwenzako kafanya kosa, umelikopi na wewe unafanya nini? Kosa. Acheni. Kila mtu asimame na pale alikosimama. Jisimamie mwenyewe. Simamia vitendo vyako, acha kuingizwa kwenye mkumbo. Mnanielewa mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo?